Hello, mambo vipi mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, nakukaribisha tena katika kipindi changu cha Harakati za Kitaani. Mimi hapa mtangazaji wako yule yule dereva wako wa Harakati za Kitaani T5KT Official, mwana harakati na harakati zangu za kitaa. Big up sana Kenya, Uganda, Congo, Sudani huko. Unajua sasa hivi yani ninachofurahi, usione naingia kwenye kipindi labda nafurahi sana kwa sababu kila siku zinavyozidi kwenda napata mashabiki wengi sana ambao ni wajanja, yani kama mtu aliotoka shamba afu kaja mjini kawa mjanja, yani ni kwamba namaanisha ni TV moja tu aliochagua Vijana Power pekee yake, ambayo kwa Tanzania asilimia kubwa sana tunatazama vipindi vyetu kutumia simu ya mkononi. Mchongo mzima upoje? Shika simu yako hapo sasa hivi, yani shika basi nikuelekeze. Unajua eh? Shika simu yako, ingia YouTube, andika Vijana Power TV, pale kwenye alama nyekundu pale ya kengele, bonyeza pale. Ukishabonyeza tayari utakuwa umetufollow au tayari umesha subscribe channel yetu ya Vijana Power TV. Utakuwa unapata vipindi vyote ambavyo havipatikani kwenye TV yoyote zaidi ya Vijana Power TV. Leo bwana mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, kuna kitu kidogo nataka tukizungumzia hapo kwa wafanyakazi. We kama ni mfanyakazi kama mimi au kama ni mpambanaji ambaye unategemea mwisho wa mwezi uingize chochote kitu kupitia kazi yako, kuna kitu hapa tunataka tudiscuss mimi na wewe mfanyakazi mwenzangu ambaye tupo chini ya kampuni, chini ya mtu binafsi au chini ya mtu yoyote ambao unajua tu kila mwisho wa mwezi kuna kitu naingiza. Twende break alafu nitarejea.
Vijana Power.
Mambo, unaitwa nani?
Poa. Mi naitwa Recho.
Hivi Lecho, mwezi una siku ngapi?
Mwezi una siku 30.
Siku 30. Na kwenye mwezi kuna wiki ngapi?
Kuna wiki 4.
Kwenye wiki kuna siku ngapi?
Siku 5.
Siku 5.
Eh.
Hivi siku 5, na kwenye wiki kuna siku ngapi?
Kwenye wiki kuna siku 5.
Kwenye wiki kuna siku 5.
Eh.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Recho.
Asante.
Haya.
Vijana Power.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma.
Rahma. Ah, umependeza. Umetoka shule sasa hivi?
Yeah, nimetoka shule.
Upo kidato cha ngapi?
Nasoma form 6.
Hongera sana. Somo gani unapenda katika masomo yako yote? Yaani unaona hili hapa da, one day litanifikisha sehemu fulani.
Language.
Okay, unataka kuishi Marekani?
Napenda.
Unaweza kuongea?
Naweza ndio.
Kwa mimi hapa nikisema nataka unifundishe labda utanifundisha kwa sababu nimekuomba au utanichaji kaela hapo. Mami mwenyewe napenda kuongea afu siwezi.
Nitakufundisha kwa umeniomba, usijali.
Ah, wanasema thank you.
Oh, thank you.
Okay, Rahma, katika mwezi kuna siku ngapi?
Katika mwezi kuna siku kama 28.
Mwezi una siku 28. Miezi yote au mwezi mmoja au miwili?
Mwezi mmoja. Katika mwezi kuna siku 28. Si wiki, kwenye mwezi kuna wiki 4. Jumla ya 28 hapo.
Kwa hiyo kikawaida tu inasemekana kwamba mwezi mmoja una siku 28, hizo zingine ni za ziada.
28, 30. 31.
Okay, katika siku 31 ndo mwezi mmoja tuseme. Na kwenye mwezi kuna wiki ngapi?
Mwezi una wiki 4.
Wiki 4. Na wiki moja ina siku ngapi?
7.
7 mara 4.
7 mara 4. Subiri kwanza.
Form 6 wewe unajua form 6 hapo.
Mimi sisomi nini, mimi sio mathematics teacher. Ni
Kumbuka kule chini kule kabla hujapanda juu.
Subiri kwanza kidogo.
Vijana Power.
Ni 7 mara ngapi?
Mara 4.
7 mara 4.
Yeah.
Bado kwanza subiri. 24, 7 mara 3.
Vijana Power.
Okay, tufanye tu kwamba 7 mara 2 ni ngapi?
14.
14 mara 2?
28.
Ya, kwa tunapata kwamba 7 mara 4 ni 28. Kwa unabidi huko unaposoma English huko wewe unajitahidi tahidi kidogo, unaingia Uswahilini kwenu, unajua eh? Kiingereza yani kisikutawale sana. Sasa kama 7 mara 4 ni 28, si ndio? Inakuwaje kwenye mwezi iwe siku 31?
Alafu hiyo inategemea na miezi pia. Kwa mfano mwezi wa pili, yani miezi yote tunaenda siku 31, nyingine zinakuwa nusu siku 30, nyingine siku 28.
We kwa mwaka shule unafunga mara ngapi?
Shule mara 4. Mwezi wa 3, wa 9, wa 6 na wa 12.
Na unavokuaga likizo kitu gani ambacho wewe unakifanyaga? Yani ukishatoka shule ukiwa likizo kitu gani unakifanya?
Yeah, maybe kusafiri au unaenda tuition, babangu akinipeleka.
Yeah. Unapenda sana bata?
Somehow.
Jitahidi basi hata likizo moja hiyo ambapo ukirudi nyumbani usisafiri kwa mwaka, kama likizo 4, likizo moja usisafiri, ili ubaki nyumbani uingie kwenye masuala ya hesabu kidogo, maana huwezi jua baadaye labda utakuwa mhasibu, unajua eh? How?
Sipendi math. Sipendi hesabu.
Shukrani.
English.
Rahma.
Okay, thanks.
Haya.
Vijana Power.
Kwa majina naitwa Musa Moshi, wengi wanapenda kuniita Mr. Porojo.
Sawa Mr. Porojo, tuanzie hapo hapo. Hivi mwezi una siku ngapi?
Inategemea na mwezi gani unaniuliza. Maana kuna mwezi ambao una siku 30, kuna mwezi ambao una siku 28, kuna mwezi ambao una siku 31. Sasa wewe unaniuliza mwezi gani?
Mimi nazungumzia mwezi kama mwezi, yani ukiacha mwezi wa pili au tuseme mwezi wa 12 una siku ngapi?
Mwezi kikawaida una siku 30.
Sawa. Na kwenye mwezi kuna wiki ngapi?
Kwenye mwezi kuna wiki 4.
Wiki 4. Na kwenye wiki 4, wiki ina siku ngapi?
Wiki una siku Jumatatu, siku 7.
Siku 7. 7 mara 4?
28.
28. Sasa kama kwenye mwezi kuna wiki 4, si ndio mtazamaji wangu wa Vijana Power? Na kila wiki moja ina siku 7, ambaye 7 mara 4 unapata 28. Kwa nini kwenye mwezi kuwe na siku 30 au 31?
Hiyo 28 ndo nimekuambia kuna baadhi ya miezi na siku 28. Kuna baadhi ya miezi na siku 30. Siku 30 haimaanishi kwamba kila tunahesabu kwa 7. Kuna siku zinahesabika 30, kuna siku ambazo zinaongezeka. Sawa. Lakini kikawaida kabisa, kikawaida kiserikali hakuna mtu analipwa mshahara tarehe 28. Hiyo kiserikali ndio siku 30.
Shukrani.
Asante.
Vijana Power.
Zima.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mondelo.
Mondelo.
Yeah.
Hivi Mondelo, kwenye mwezi kuna siku ngapi?
Kwenye mwezi kuna siku 30.
Katika mwezi kuna siku 30. Mwezi una wiki ngapi?
Wiki 4.
Wiki 4.
Yeah.
Na wiki na siku ngapi?
Wiki na siku 7.
Sasa hapo kwenye wiki 4, wiki moja ina siku 7. 7 mara 4?
Oh, 7 mara 4, 21, 28.
28.
Yeah.
Sasa kama 7 mara 4 ni 28, si ndio mtazamaji wangu wa Vijana Power TV? Sasa inakuwaje mwezi ikawa ina siku 20 ikiwa ndani ya mwezi kuna wiki 4? Kwa nini?
Sijajua kwa waliotutangulia, kwa sababu kuna wakati mwezi unaishia tarehe 28, kuna wakati mwezi unaishia tarehe 30, kuna wakati mwezi unaishia 31. Sasa kwa hapo ndo sijajua.
Lakini wiki hazijawahi kuzidi.
Wiki hazijawahi kuzidi.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Mondelo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Vijana Power.
Asante sana mtazamaji wangu kuwa na mimi mwanzo wa kipindi changu mpaka hivi napofika tamati. Leo nimefurahi sana, unajua kwamba yani kitu ambacho kimenifurahisha, kuna watu wapo darasani, unajua wanasoma, lakini wao darasani wamefuata somo moja tu ambalo la English, kiasi kwamba hata wajui sijui kuna mase, sijui kuna nini, yani mahesabu yale kwao yamelala. Ni kitu ambacho nimehajabu, yani kwangu mimi kama kitu cha ajabu, si ndio? Mtazamaji wangu wa Vijana Power TV, swali leo lilikuwa kwamba katika mwezi kuna siku ngapi? Yupo alosema 31, yupo alosema 30, yupo alosema 28, si ndio? Pia kwenye 30 katika mwezi kuna wiki ngapi? Wiki 4. Na kila wiki moja ina siku 7, nikimaanisha 7 mara 4 28. Sasa kama kwa mwezi kuna siku 30 ndo watu wanapokea mishahara. Je, ule mwezi wa pili najuaga ndo mdogo ya ambao ni siku 28. Unataka kuniambia watu hawapewi mshahara? Kwa sababu haijafika mwezi ambao watu wanaitambua. Hebu tuangalie hapo wafanyakazi wenzangu, mabosi kama mnatusikia sasa hivi hapo, wale ambao mmezoea kuwalipa wafanyakazi wenu tarehe 2, sijui tarehe 1, sijui tarehe 31. Jamani, mwezi una siku 28 tu. Yaani hiyo ndo inagawanyika, zaidi hapo hakuna mwezi. Asante sana mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ya Vijana Power TV ili upate vipindi pale tu vinavyokuwa hewani. Au sio? Ni mimi hapa mtangazaji wako Tifa AKT Official, mwanaharakati na harakati zangu za kitaa. Nyuma ya kamera mtu ambaye anafanya mimi hapa picha unaipata safi kabisa kwenye TV yako, kwenye simu yako, unamwona mtangazaji wako Tifa yupo vizuri kabisa. Ni Masunda mtoto wa Kindengeleko bana. Mimi nawe tukutane tena wiki ijayo.